Mheshimiwa Bush ambaye ni mwasisi wa taasisi ya George W. Bush yupo nchini kwa ziara ya kikazi akiwa ameambatana na mkewe Bi Laura, ambapo wote kwa pamoja wameshiriki katika mkutano ulioandaliwa na taasisi yake kwa ajili ya kuwasaidia wanawake wajasiriamali barani Afrika, hasa katika elimu, afya, uwezeshaji na uongozi.
Tipping Point says to me that there is more work to be done, particularly in areas of where there's high concentration of infections. In other words, the focus needs to start becoming a laser focus. Now, I know there's a lot of debate about resources. Here's my advice to policymakers, particularly in wealthy nations. It's important to set priorities and to fund programs which are successful. And there is no greater priority than saving human life. And there's been no more successful program than PEPFAR.
Akihutubia mkutano, Rais Jakaya Kikwete amesema magonjwa ya saratani nchini bado ni tatizo kubwa linalohitaji kuangaliwa kwa namna ya pekee zaidi.
Cervical cancer remains the silent killer, responsible for the death of many women in the country. And about 6.2% are with breast cancer. Unfortunately, about 80% of the cases are not curable because they are not detected in good time. In fact, Tanzania has one of the highest cervical cancer burdens in East Africa. And the disease is the leading cause of cancer-related illness and death among women. When you look at the, because the cervical cancer is predominantly for women, breast cancer is mainly for women. There are incidences where also men get breast cancer. But women also are not immune from other cancers. So more women die of cancer in Tanzania than men. It is something we have to do something about it.
Washiriki wa mkutano huo wamepata pia nafasi ya kutembelea maonyesho mbalimbali ya wajasiriamali, ambapo mke wa Bush alionekana kuvutiwa zaidi na bidhaa ambazo zimetengenezwa kwa mikono, ambapo baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo wametoa maoni yao kuhusu mikutano kama hiyo.
Kuwepo kwa mkutano kama huu mkubwa wa kimataifa wa wake za marais wa Afrika ni fursa pekee nzuri kwa vikundi mbalimbali ambavyo tunaviwezesha kuweza kuonyesha hata kile ambacho wanakifanya, lakini pia ni fursa hata ya wao wenyewe kujifunza kutoka kwa wajasiriamali wengine ambao wanafanya nao kazi kwenye maonyesho kama haya.
Na unafikiri labda nini kifanyike sasa?
Kwanza kabisa tuna inavyotusaidia kwa sababu kunakuwa na manunuzi mengi. Tunauza kwa wingi zaidi ili kuweza kujisaidia sisi na familia zetu pamoja na jamii nzima.
Ni siku ya pili ya mkutano huu ambao unahusisha wake wa marais, ambapo hii leo umehutubiwa na aliyekuwa rais wa Marekani Mheshimiwa George Bush. Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, mimi ni Godfrey Monyo wa ITV.